Umenisikia? Wewe inakusumbua hiyo roho, kuanzia leo anza kusema nayo. Umenisikia? Kuanzia leo waambie hama milele. Unaposema milele maana yake hakuna kikomo mpaka Yesu atakapokuita.
Amen.
Umesikia? Umesikia?
Amen.
Mpaka Yesu atakapokuita. Kwa hiyo unapoamuru kitu usiseme kwamba uamuru ili kwamba kitasema milele usirudi tena.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Milele Kipanda uso milele Kansa milele
usirudi tena. usirudi tena. usirudi tena.
Kansa ya koo milele Kwenye mguu
usirudi tena. usirudi tena.
Kifua Milele.
usirudi tena. Milele.
Sawa eh?
Amen.
Ndio waambie hivyo. Hakuna linaloshindikana kwa Bwana. Hakuna linaloshindikana kwa Bwana. Wewe Mwelile mpungie huyo hapo binti. Pungie mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wimbo ulisema baadaye utaimba. Roho wa Mungu amesema utaimba na uchukue 59 huo wimbo chukua tenzi. Naitwa Neema Mwerie. Jina la Bwana libarikiwe. Njoo binti hapa. Ulikuwepo kwenye ubatizo? Haukuwepo? Kwa nini haukuja? Eh? Nini haukuwepo? Nini haukuja ubatizo? Eh? Jiandaa. Mkoa. Mkoa. Yeah. Na huyo bwana wako leo nataka kumwona, maana naye anataka ampokee Yesu.
Amen.
Mfano mzuri. Yaani kwa Yesu kwema. Haleluya.
Amen.
Kwa Yesu Kwa Yesu
kwema. kwema.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Ulipokuwa umebeba hujaingia kwenye ile maji, uliona ni kitu ambacho ni kama cha kawaida, si ndio?
Amina.
Na wewe bado ulikuwa hukuja. Na wewe hukuja. Ulikuwepo? Haukuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haukuja. Kwa hiyo huyu hapa alikuja. Ulikuja? Wewe siku hizi unaendelea kung'ang'aa. Endelea kung'ang'aa siku hizi. Bwana asifiwe sana. Anaendelea kung'aa. Haleluya. Kwa hiyo ule udunia, ule umataifa tunauzika pale. Ule umataifa tunauzika pale. Ya kale yamekwisha, unaibuka sasa yamekuwa mapya. Amen. Baada ya hapo ni kufuata maagizo ya Mungu kila kunapoitwa Kila kunapoitwa Umenielewa?
leo. leo. Amina.
Umenielewa? Usipozepoze kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hao wanafahamu wanakwepeshaga mkono. Hapa inakuwepo nguvu nikifanya ni nguvu inakuwepo. Panaumaga hivi? Panaumaga? Eh? Pokea kama hapa mbona unakwepesha? Panauma eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hiyo mnapopokeaga siku nyingine semaga nimepokea, na hiyo nguvu utaipokea. Unaipokea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sasa hao wenye kwato wakaambia wenye kwato, lakini wako waliokuwa wenye kwato, yule nguruwe naye asiana kwa na kwato, lakini wakamwambia huo nguruwe ana kwato lakini usimle. Sawa?
Amina.
Usifanye nini?
Usimle.
Usimle. Unakuta watu wanakula na mbwa. Lakini kama wanakula mbwa na Yesu yupo ndani haina shida. Unajua zamani huko mataifani hakufai. Tulikula nyamafu. Yaani iliyokufa peke yake. Wewe uliyeokoka usile nyamafu huko. Imevilia na uhai wake. Unajua uhai ndani ya mnyama uko kwenye damu. Unanielewa? Uko kwenye nini?
Kwenye damu.
Sasa wewe ukishaokoka unaanza unajua zamani nilikuwa nashangaa kwamba mbona tunakula hivi wanavyoitwa viswangi hivi, lakini unaona kuna hali fulani unaiona. Sasa uko gizani hujui Viswangi mnavifahamu? Mnavifahamu? Wewe Lydia huvifahamu? Kumbe wengi mlikula. Mama nani ulikula viswangi pale? Na wewe? Na wewe viswangi. Umekula viswangi. Wewe? Mbona mnavijua vingi viswangi? Wewe? Hujakula viswangi? Wanachukua ule tumbo wanafunga, wanajaza damu mle ndani, alafu wanafunga, alafu wanapika. Damu ile wanajaza kwenye kifuko cha utumbo. Wanajaza, wanajaza, alafu wanapika. Ndio vinaitwa viswangi. Sasa vile vilikuwa vina hali fulani. Mimi nakumbuka tukiwa wadogo kule tuko nyumbani tunakula sana. Lakini hivi niko sivipendi. Mbona ninapokula kumbe kuna vitu wewe bado huko huko, lakini ni taifa teule la Mungu. Sasa mtu akiwa gizani, akiwa gizani ni gizani. Ndio maana kule kwenye Biblia utamalizia sasa kusoma pale. Alafu unaosoma si unatoka pale. Mama nao kwambia utoke pale. Anasema yani wale mataifa akiwepo nyumbani kwako, vile ambavyo wewe huli unaweza kumpa ali. Umenielewa? Kwa sababu ni nani? Sababu ni mataifa. Sasa wewe pia unapokuwepo katika mambo mengi, kuna maneno mengi mnakuwa nayo mitaani. Sema kuna maneno mengi yanakuwa mitaani. Ndio hayo anasema, na yanayofanana na hayo pia. Hautaki mtu wa Mungu ushabikie vitu visivyo usivyovijua, ushabikie vitu visivyo na maana, hayo hayafai. Anasema na mengine yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia watu wafanya mambo hayo hawataurithi ufalme wa nani? Wa Mungu. Hayo ndio tumepewa sisi. Kutokuwa na mtazamo, usiseme saizi walokole hapa hawapo, sijui hawapo, unaanza kugombana na mwenzako ndani ya nyumba, au unamvizia, au unafanya chochote ndani ya moyo wako. Kwenye moyo wako kusiwe na mambo mabaya. Na hiyo ni mwili, isikudanganye. Hii mimi isitudanganye hii. Yenyewe haitaenda mbinguni wala haiendi jehanamu, itarudi kwenye udongo. Lakini huyu anayesema huyu ndiye anayetakiwa akajibu mbele za Bwana, alikaa sawa sawa duniani au namna gani? Huyu ndiye anayekwenda kujibu. Huyu ndiye anayesikia uchungu. Ndiyo maana akitoka huyu ni mwili hata libondwe hapo haina kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yuko wapi msomaji naposema huyo? Mbona hasikii? Nisema usi unatoka hapo, umetoka kwa amri ya nani? Na mwenzio yuko wapi? Mara moja. Kwanza mstari wa kwanza pale, soma mfululizo. Yaani mmesahau na kusahau na sura. Kumbukumbu la Torati sura ya 14 kwanza mstari wa kwanza. Jamani, mnasahau na mmekuwa wazee. Some.
Haleluya. 14 mstari wa kwanza. Ninyi mmekuwa wana wa Bwana Mungu wenu.
Msikie sasa? Hao ni agano la kale ambao walikuwa ndio wateule, ndio watu wa Mungu.
Msijitoje miili yenu, wala msifanye upaa katikati ya macho yenu kwa ajili ya aliyekufa.
Leo hii ambao mlijitoka manani tungewatenga. Ambao mmevaa hereni. Tuendelee.
Wala msifanye upaa katikati ya macho yenu kwa ajili ya aliyekufa. Kwa kuwa u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, na Bwana amekuchagua kuwa watu wake hasa kuliko mataifa yote yaliyo juu ya uso wa nchi. Usile kitu chochote kichukizacho. Wanyama mtakaokula ni hawa: ng'ombe na kondoo na mbuzi, kulungu na paa na kongoni na mbuzi wa mwitu na paa mweupe na pofu na mbuzi wa mlima na kila mnyama aliyepasuliwa ukwato ukapasuka ukwato wake zikawa mbili, naye ni mnyama mwenye kucheua akatafuna tena. Katika wanyama wote ndiye mnyama mtakayemla. Lakini hawa msile katika wale wenye kucheua na hao waliopasuliwa ukwato, ngamia na sungura
Ngamia na nini? Na wenyewe wamepasulia sema, lakini anaeleza. Ngamia.
na kwang'a, kwa kuwa hucheua lakini hawakupasuliwa kwato, ni najisi kwenu. Na nguruwe.
Na nini?
Unajua ni wanani waliolipa kitimoto? Waendelee. Wakabadilisha jina hapo hapo.
Kwa kuwa amepasuliwa ukwato, lakini hacheui, huyu ni najisi kwenu. Msile nyama zao, wala mizoga yao msiiguse.
Wala mizoga yao, yaani usiiguse hata kwenda kuizika. Unaona hizo? Endelea.
Mtakula hawa katika wote walio majini.
Na hata walio majini hao samaki. Umesikia? Wanaelekezwa hata walio kwenye maji.
Kila kilicho na mapezi na magamba mtakula, na kila kisichokuwa
Ndio maana mnapangua pangua kina mama mnaparua parua yale. Samaki.
na mapezi na magamba msile, ni najisi kwenu.
Yaani hiyo samaki asiye na yale mananio msile, asiye na magamba yale msile. Wanaambiwa hayo.
Mnaruhusa kula katika nyuni wote walio safi, lakini hawa msiwale: tai na furukombe na kipungu na kengewa na kozi na mwewe kwa aina zake,
Nyuni hao. Na kipungu. Huyo mwewe anayekulaga kuku huyo.
na kila kunguru kwa aina zake,
Na kila kunguru kwa aina zake.
na mbuni na kirukanjia na dudumizi na kipanga kwa aina zake, na bundi na mumbi na bundi mkubwa na mwari wa ndeli na mnandi na membe na koikoi kwa aina zake, na hudihudi na popo na
Na mbuni. Na mbuni. Na popo hao.
wadudu wote watambaao wenye mabawa ni najisi kwenu, msiwale. Mnaruhusa kula katika nyuni wote walio safi. Msile nyamafu yoyote. Waweza kumpa mgeni aliye ndani ya malango yako ili apate
Waweza? Ndio nilitaka hapo. Haleluya. Ambaye endelea.
kula, au kumliza mtu wa mataifa.
Au kumliza mto.